Hi everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. Ramadhan Mubarak everyone. So leo tuna video yetu nyingine very very special. Of course, collaboration between mimi na Shuna's Kitchen na Aroma of Zanzibar. Before we get started, nataka niwashukuru tu kwamba yani asanteni sana kwa mapenzi yenu na support mmetupa sisi wote watatu. Yani is so so amazing. Na tumefurahi sana kwamba mmependa collaboration zetu. Asanteni sana kwa mapenzi yenu. If it wasn't for you guys tusingefanya, lakini cause tunawapenda sana. Leo nitaonyesha jinsi napika nyama ya kondoo. Alafu ukienda kwa Aroma of Zanzibar ataonyesha jinsi anapika mchuzi wa meatballs. Ukienda kwa Shuna's Kitchen, yeye ataonyesha anapika vipi mchuzi wake wa nazi wa kuku bila mafupa. Nitaweka link zote za channel zao kwenye description box. At the same time nitaweka link ya recipe hii kwenye description box vile vile. So in today's video mnahitaji vitu kama hivi: nyama ya kondoo, unaweza kutumia mafupa au bila mafupa, au unaweza kuchanganya. Mimi nimechanganya. Spices unahitaji vitu kama hivi: pilipili ya unga, chumvi, bizari, curry powder, garam masala ni bizari ya biriani, paprika ni pilipili ambazo zimesagwa kutoka pilipili tofauti. Unaweza kutumia au usitumie, lakini mimi nitasema utumie kwa sababu inafanya nyama yako iwe taste vizuri. Most of times paprika inakuwa haiwashi kama pilipili ya kawaida tu. Bizari ya pilau ya kusaga, tangawizi na vitunguu swaumu. Unahitaji tena pilipili hoho. Unaweza kutumia nyekundu, ya yellow au ya green, au unaweza kuchanganya. Vitunguu na majani ya coriander, nyanya. So saizi tutaanza kupika nyama yetu. Tia mafuta kidogo tu kwenye sufuria, usitie mafuta mengi kwa sababu nyama inatoa mafuta. Alafu weka nyama yako, anza kukaanga. Tia vitunguu swaumu na tangawizi, alafu koroga vizuri. Ukikoroga funike. Alafu baada ya kama 5 minutes rudi tazama, alafu koroga tena. Usunguza this point. Weka spices zako zote, alafu koroga tena. Ukikoroga itaonekana kama hivi. Sasa hapa tutatia vitunguu na pilipili hoho, alafu koroga vizuri, funika. Ukifunika rudi tena tazama. Hiyo kukoroga inasaidia spices zako ziingie kwenye nyama, alafu iwe na harufu nzuri, at the same time i taste vizuri sana. Funika tena, ukirudi saizi itakiwa iungue kidogo tu, isiungue sana kwa sababu hutaki inuke, unataka kidogo tu. Hiyo itasaidia nyama yako iwe na taste nzuri, alafu itaonekana vizuri kwa sababu ya ile rangi kidogo. Alafu tia nyanya zako, koroga pale paliungua kidogo kwamba isiendelee kuungua, alafu ifunike, ipike kama 5 minutes to 10 minutes, alafu rudi tia coriander na maji, koroga tena. Make sure maji yako yazidi kidogo nyama yako, kwa sababu nataka nyama yote iwe covered. Alafu nataka nyama yako iwe very very soft. So ukirudi hivi ndio inaonekana, alafu ikave tena. Umekumbuka nikwambia nyama inatoa mafuta, umeona mafuta hayo? So ukiona tumia mafuta usitie sana. Sasa iache ipike mpaka mchuzi uwe mzito mzito. Yeah, so saizi tumemaliza kupika nyama yetu na hivi ndio inaonekana. Unaona mchuzi mzito mzito, alafu ina smell really really good. Huu mchuzi unaendana na kila kitu. Unaweza kula na chapati, unaweza kula na naan bread, unaweza kula na wali, anything. Believe me or not, nakwambia ukipika huu mchuzi ukiwa na wageni wako, kabla hajaondoka watakuuliza huu mchuzi umepika vipi, kwa sababu una smell vizuri, unaonekana uzuri, alafu ni tamu balaa. Asanteni sana kwa kutazama hii video, na kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel.
Alafu usisahau ku turn on notification button so upate video zote nikiupload hapa kwenye YouTube. Kama nataka catch up na mimi, then please feel free kufollow mimi mtandaoni kote kote, inatumia Farhat Yummy. Kama unataka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Usisahau kushare hii video popote, inawezekana kuwa Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote on this channel, basi naomba andikeni kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Na naomba msisahau kuwatembelea wenzangu Aroma of Zanzibar, kawapikieni meatballs. Alafu ukienda kwa Shuna's Kitchen kawapikieni mchuzi wa nazi wa kuku bila mafupa. I hope mtajaribu zote hizi recipe tatu kwa sababu yote michuzi, they are so so yummy. Asanteni sana kwa kutazama hii video and I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks, bye.